Bana, sasa hivi tuko na Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Unalizungumziaje na tunaelekea katika uchaguzi bro?
Mimi huwa nakuwa na mitazamo tofauti sana. Actually kwa asilimia kubwa huwa nashiriki sana kwenye kutengeneza hivi vyama. Chama cha wasanii wa muziki wa kizazi kipya, kwenye wale wasanii waanzilishi na mimi nimo. Na ndio tuliotengeneza ile katiba. Chama cha wasanii wa filamu katika mabadiliko ya katiba ambayo yanafanyika, mimi pia ni mjumbe sehemu ambao wanatengeneza, wanairatibu kufanya mabadiliko ya ile katiba. Kwa sababu mimi ni mwanachama pia. Sasa kitu kizuri ni kwamba tunapoenda kwenye shirikisho, kuwa na shirikisho ni hatua moja na kufanikiwa kwenye kazi zenu ni hatua nyingine, kwa sababu shirikisho inahitaji rasilimali watu ambao ni sisi wasanii. Kwa hiyo sisi kama hatutokuwa na tuseme na nini, na mwelekeo mzuri kwenye sanaa yetu, hata tuwe tuna shirikisho.